Kabisa.
Sema.
Nalombaga no ng'wana wise watubilingaga haha tulīhomola machapati, na haha mhīndī tulīhomola hangī nyama. Nalombaga no ng'wana wise yani nalombaga hūkaja kūbūle.
Sawa.
Samīlaga nahole ūngī nene nahomole chapati.
Uleng'wela kineo bibi harusi lero.
Yani ūbibi harusi lelo afunge ndoa chiza, aje na ngoshi chiza, akikale mumhayo gwa Mulungu. Akatulie. Akatulie gīt'ūmo twatulia bise mpaka twahomoka mino munomo tūlīho dūhū.
Sawa. Sawa. Au sio?
Ee.
Dada hapo cheupe mama, wewe unazungumzia nini kuhusiana na sherehe hii ya ndugu yako, bibi yako, mwanao, mdogo wako, dada yako?
Huyu ni mdogo wangu,
Wewe ni mdogo wako.
ni mtoto wa mjomba wangu.
Sawa.
Cha kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ametimiza agizo la Mungu, na ninachomuomba, tunamkaribisha kwenye chama cha ndoa.
Chama cha ndoa.
Maana tunaisha chama cha wanandoa. Kwa hiyo tunamkaribisha akaishi akimheshimu mume wake na akaishi kwa amani.
Kila chama mama, baada ya muda fulani huwa kinagawana mapato. Unazungumzia nini kuhusiana na chama hicho cha ndoa?
Chama cha ndoa hakina kugawana mapato.
Ila
Mapato ya baba ni ya mama na mapato ya mama ni ya baba. Kwa hiyo huwaga hakuna mapato ya kugawana.
mimi mama nitaendelea kusema nayo vizuri kwa sababu umenogesha katika mazungumzo yako. Cha mama cha baba, baba ndo baba na mama ndo mama. Maana yake kwamba unamwambia bibi harusi kwamba chake cha mume, cha mume chake.
Ndio. Hayo ndo itakuwa ndoa yenye furaha na amani ambayo inakuwa haina migogoro, kwa sababu kusema kwamba wewe ukipata cha kwako ni cha kwako, baba naye akipata cha kwake ni cha kwake, hiyo inakuwa ni ndoa ya matabaka mawili. Kwa hiyo baba na mama kitu chao wanachotafuta ni cha familia ya watu, cha mtu mmoja, kwa kuwa ni mume na mke.
Kwa hiyo kwenye kununua nchima 500 500 tunaenda kununua.
Hapana.
Si chake chako.
Yaani ninamaanisha pesa anayoitafuta baba ailete mezani, waongee na mama, mama, pesa imepatikana hii hapa, tunaifanyia nini? Mama naye vile vile kama ana biashara yake alete pesa, baba, nimepata pesa hii hapa. Kwa hiyo kila mtu akitafuta pesa, mama anatafuta pesa, baba anatafuta pesa, wanapoleta mezani wanajadili na wanafanya mambo mazuri kwa ajili ya maendeleo ya familia yao.
Mama umenogesha, tuendelee tu kwa darasa katika sherehe hii ya leo. Inavyosemekana bi harusi ni mwalimu, lakini bwana harusi ni mkulima. Sehemu kubwa ya mapato yako kwa mama. Unamwambia nini bibi harusi kuhusiana na hilo?
Mapato kwa mama,
Bibi harusi ni mwalimu, hivyo anapokea mshahara mkubwa kuliko mkulima anayetegemea msimu.
ukitaka familia,
Je, unamwambia nini bibi harusi katika hali hiyo ya ndoa?
hali hiyo ya ndoa, pamoja na kwamba bibi harusi ni mwalimu, anapokea mshahara na anajua mume wake amemuoa ni mkulima, ajue kabisa kwamba huo mshahara anaoutafuta ni wa kwake yeye na mume wake.
Watazamaji wa Genzi Online TV, tuko pamoja. Tulikuwa na mama huyu ambaye amenogesha zaidi baada ya kuweza kuzungumza kwamba kitu cha mama na cha baba ni kitu kimoja. Hivyo kwa wale wanaoshauri kuwa kwamba cha mama ni cha mama na cha baba ni cha baba, hao ni wavunjifu wa ndoa. Subscribe, like na comment katika chaneli yetu, endelee kutazama vitu vingi.